Yes, karibu tena siku nyingine kwenye Face Off, na nina imani kubwa kwamba watu mnatamani kujua kwenye Face Off ya leo tuko na nani, na endelea kusubscribe pale Cawabe Media, utakuwa unaona taarifa zetu za kimichezo, za kijamii, za kisiasa. Lakini na mimi binafsi ukinifuatilia pale kwenye ukurasa wangu wa Facebook, Instagram pamoja na fanpage yangu ya X pale natumia Juma Ayo, inapendeza zaidi, utakuwa unaona taarifa mbalimbali, tutakuwa tunapiga story pale. Leo kwenye Face Off na Juma Ayo, leo niko na mtumbuizaji bora Tanzania, si mwingine ni Angel Nyigu, tuko naye hapa. Angel, karibu sana kwenye Face Off hapa, na nikushukuru sana kwanza kwa kuitikia kuja. Si kila wakati unapata nafasi, lakini umepata nafasi, umekuja, nimefurahi.
Asante. Asante, shukrani.
Unajisikiaje kuhojiwa na mimi?
Ninafurahi tu.
Kweli eh?
Yeah.
Kazi yako ni nzuri, na mwanzoni nilijua unaringa Angel, lakini baadaye ninavyozidi kukaa karibu na wewe, wewe ni mtu poa sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Watu walishawahi kukuambia unaringa?
Yeah, sana. Kuringa, niko rude. Nasikiaga hizo sana. Lakini mpaka unijue ndo utajua mimi ni mtu aina gani.
Kweli eh?
Yeah.
Umependeza.
Asante, shukrani.
Nilikuona umesafiri hapo katikati ukawa umeenda Uganda.
Yeah. Yeah.
Kule ulienda kufanya nini?
Uganda kuna rafiki yangu mmoja ameandaa dance camp, Afro Dance Camp, ambayo ni kampu ya siku 4, watu walikuwa wanajifunza kucheza kuanzia asubuhi mpaka jioni na wengine wanakuwa wanafanya performance.
Okay.
So yeye ameiandaa, alitualika walimu kutoka nchi mbalimbali za Afrika. So na mimi nilikuwa mmoja wapo. So nikaenda kumsupport kwa sababu ni mtu ambaye ndo ameanzisha camp East Africa kwa mara ya kwanza. So tukaenda kumsupport, yes.
Yeah, okay. Ulikutana na kitu gani kipya kule?
Kitu kipya nilichokutana nacho ni kwamba watu walijitokeza, sikutegemea kwa sababu mwanzo yeye mwenyewe alikuwa under pressure, akawa anaona mbona kama watu hawatokuja, watu hawatolipia. Lakini watu walifika na wakajifunza na wakawa wanakaa kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 2 wapo wanajifunza non-stop. Yaani ukipumzika ni dakika 15 wanaendelea kujifunza. Hicho kitu sijawahi kukiona hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kule kilikuwa kipya, and then talent za watoto zilikuwa, yani niliona watoto wanafanya performance nzuri mpaka nikasema wow, this is nice.
Okay. Na wewe binafsi kuna kitu ulikiona kwa walimu waliotoka nchi zingine na waliofika pale ukaona kama kumbe na mimi kuna kitu bado sikijui ninapaswa kujifunza?
Yeah, kuna vitu vingi ambavyo niliviona. Na kimoja wapo nilichojifunza ni kwamba dance zetu za Afrika zinategemeana kwenye vitu vingi sana.
Okay.
So bahati nzuri klasi yangu mimi ilikuwa baada ya watu wengine kufundisha. So nilikuwa naangalia jinsi gani wenzangu wanafundisha. Kila mtu alikuwa na kitu chake na kuna vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa sivijui, nimejifunza kupitia wao. Yeah.
Yeah. Mfano?
Mfano kuna dancer ambaye alikuwa very technical. Unajua African dancing si haziko technical sana. Unaenda tu na feeling na kitu unacho ki dance na unachokisikia. Lakini kuna mwingine alikuwa anafundisha Afrofusion. Afrofusion watu wana mix dancing mbalimbali ambazo yeye mara nyingi ametrain sio Afrika. So iko very technical. Alafu kuna jinsi watu wanavyofundisha. Wanafundisha, wanakuencourage mpaka mtu mwenyewe hata kama ninafundisha kitu kidogo unamwangalia mwalimu anakupa ile motisha mpaka wanafunzi, yani room yote ina change na kuwa energy sawa na mwalimu. Na mimi hicho kitu nilikuwa sina kwenye class. So yeah, hivyo ni vitu moja wapo navikumbuka kwa haraka.
Kwa umekuja navyo nyumbani.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Lakini dancing ya kwetu hapa Tanzania na madancers wenyewe ni kama tumejifungia sana, tuko zaidi ndani na hatuoni madancers mkivuka nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Shida ni nini?
I think, I don't know, hii sio kwa dancers tu. I think nchi yetu ya Tanzania tuko reserved sana. Sisi tunapenda tuletewe vitu hapa karibu ndo tuvifanye. Lakini sio hivyo, vitu vingi mimi kama mimi personal, sio kwamba opportunity nyingi huwa zinanifuata. Nyingi huwa nazifuata zilipo. Kwa hiyo huwa najipeleka mwenyewe baadhi ya sehemu nionekane, baadhi ya matukio.
Okay.
Ndio hivyo unavyoonekana basi ndio watu wanaweza kukuita. Lakini sasa watu wengi wa Tanzania, dancers wa Tanzania wengi wanasubiria, bwana mimi kazi nitapata, ngoja nitume niendelee kucheza hapa hapa nyumbani, kazi nitapata. Ndio hicho kitu ambacho nimeona tuko reserved sana na kujituma kwetu kwa kweli ni kidogo sana. Ni hatujifunzi, hatufanyi vitu sana tukaonekana. Nilikuwa nabishana na mtu wakati niko Dubai juzi kati, naye ni Mtanzania lakini ambaye yuko Dubai. Akasema hivi, kusema kweli Watanzania ni Wazembe, tuko very lazy. Nikawa nabishana naye, nasema hapana, wewe ni watu labda unaokutana nao ndio wako lazy. Lakini baadaye nikakaa nikaangalia, lakini mbona kama kweli, mbona mimi nikiangalia tu kwenye group langu karibuni kila kitu lazima mimi niwepo ili kiendelee. Kama sipo, yani vinakuwa viko slow ama kitafanyika kitu ambacho hujapenda. So nikaanza kuangalia vizuri, kweli bwana sisi ni wazembe, tuko reserved sana, tunasubiria bwana njoo tufanye kazi, kuna hela hii hapa, ndo hatutaki kujiinvestia wenyewe. Yeah.
Okay. Na mfano kama kwenye matukio unajitokeza we mwenyewe, unatafuta, unazifuata fursa, faida yake ya direct ni ipi?
Faida ya direct ni kwanza kuonekana. Unajua unapoenda kwenye hii mikusanyiko especially ya watu wengi ambao wanafuatilia dance ama unafundisha, ukienda kushowcase this talent yako, kuna watu wengi wanakuangalia sana. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana mimi nilienda Kenya na timu yangu. Nilijigharamia kila kitu, tukaenda Kenya, tukaandaa dance class. Tulipoandaa dance class kule, kuna mtu ambaye alihudhuria, alikuwa ni mtu wa Singapore. So alivyoona akapenda, akasema okay, nimependa hichi kitu, nataka tukipeleke Singapore. So tokea ule mwaka huo, mwaka jana nikaenda Singapore na mwaka huu nikaenda Singapore. So hiyo ni moja ya faida ya kujipeleka sehemu, na connection unayoipata ni kubwa, kwa sababu kama ukijuana na dancers wengine huko wanapata kazi wao nchini kwao, bwana msanii anawatafuta, nataka ni promote nyimbo labda East Africa ama Tanzania, kuna mtu yoyote unamjua East Africa? So nimekwenda kwenye haya mikusanyiko, wamenijua probably bwana namjua Angel kutoka Tanzania, ndio hivyo tunavyo connect. Yeah.
Okay, hongera sana. Na kutumbuiza unafanya kama kazi ama passion?
Asante. Ni passion lakini pia ni kazi, kwa sababu isingekuwa passion nisingeweza kuifanya hivi kwa mapenzi na ambayo niko nayo sasa. So ilianza kama passion, baadaye niliona kuna fursa kama ya kazi, nikasema okay, let me be serious, niwe serious sasa. Niweze kuingiza pesa. So kwa mwaka wa 10 sasa hivi nafanya dancing, kutumbuiza kama ndo kazi yangu, sina kazi nyingine. Yeah.
Okay, na manake kama sipendi muziki, sipendi burudani, siwezi kuwa dancer.
Yeah. Haiwezekani. Yaani huwezi ukawa unafanya kitu ambacho hukipendi.
Wengine wanafanya, unafanya kwa sababu ni kazi, yani unataka kufanya tu kwa sababu hakuna option.
Sasa yani I feel like kwenye upande wa talent haiko hivyo.
Okay.
Haiko hivyo. Kwenye upande wa talent lazima upende unachokifanya. Utakifanya kwa moyo, kwa sababu huwezi ukaniambia unaenda on stage na upende kuperform. Unless otherwise umechoka, labda unaona bwana ni talent nimeifanyia kazi kwa muda mrefu lakini hainiletei matunda. Mimi I believe asilimia kubwa watu wanaofanya kazi vizuri ni kitu wanafanya kitu ambacho wanakipenda.
Yeah.
Ukiona mtu anafanya kitu ambacho hakipendi, sidhani kama ataenda kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kwa miaka 10 kwenye kazi, ni miaka mingapi umekuwa kwenye peak na unaona kabisa niko top, nafanya vizuri na napata kazi na watu niko kwenye highlight, spotlight, yani nafanya vizuri?
Kusema ukweli mimi naona kadri ninavyozidi kwenda nazidi kukua. Yaani kila siku naongeza kitu kingine. Yaani mimi ukuaji wangu haujawahi kuwa Angel Nyigu, yani labda ukitaja jina la Angel Nyigu Tanzania nzima inajua. No, lakini kila siku ninavyozidi kwenda kuna kitu kipya na kiongeze. Kila siku kuna kitu kipya. So sijawahi kujiona kama kuna mimi nishaifikia ile peak bwana, hakuna mtu mwingine ni Angel Nyigu tu. Lakini kila siku najaribu ku-upgrade na kuongeza kitu gani cha kufanya kingine.
Dancers gani ambao umewatoa kwa miaka 10, ukikaa hivi ukiona wana dance unasema yeah, huyu ni mimi?
Wapo wengi, pengine mi sio mzuri sana wa kukeep record kwa sababu mimi mtu kama tumesaidiana tu. Hivyo nitakusaidia ukiamua kwenda na maisha yako mengine, ila wapo wengine ni wapo kwenye top 10, top 20, wapo wengi ambao wamepita kwenye classes zangu, wengi tumeshauriana, wengi sana. Yeah.
Dancing class yako ina watu wangapi sasa hivi?
Bado hatujaanza ku keep your record kwa sababu sasa hivi classes zetu ni walk-ins. Ile mtu unaweza ukaingia tu anytime. Leo unataka kuja class, yes, lakini bado haijawa kama ile tunasema sasa this is academy, this is kila kitu kiko proper na professional zaidi. No, hizi classes ni open level, mtu yoyote anaweza akaja. Lakini kwa miaka ambayo nimefundisha, naweza nikasema nimeweza kufundisha zaidi ya watu 1000. Zaidi yani.
Lakini sasa kunapaswa kuwa na record kwamba unapokea watu wangapi wanaokuja mnafanya na yani si hivyo, ama wao watu wanakuja randomly tu yani.
Yeah, Inapaswa iwe hivyo, lakini mimi pia bado nipo kwenye stage ya kujifunza, unajua.
Okay.
Kwa mimi kuna muda na mimi mwenyewe sijioni kama mimi ni professional dancer, ni professional. Kuna vitu bado anahitaji kujifunza. So unajua ndoto ya dancers wengi ama walimu wengi wa dancing inakuwaga, bwana, mwisho wa siku nataka niwe na dance school yangu ama niwe na academy yangu ya dance. Sasa mimi sijafikia huko, yani bado sina hiyo.
Na wewe hujawahi kwenda academy yoyote ama dancing school yoyote?
No. Sijawahi kwenda kwenye academy yoyote wala dance school yoyote. So bado kuna vitu najifunza ili nikija kusema bwana Angel na dance school ama na academy, inakuwa sasa hapo ndo tunaanza ku keep record professional. Lakini hizi classes zinazofanya ni open level classes ambazo watu wengi wanafanya kwenye industry ya dancing, ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo wewe sio professional teacher?
Naweza kusema ni profession by now kwa sababu nimekuwa nikifundisha over 5 years, nimekuwa nime experience vitu vingi, nimehudhuria classes za watu wengi pia. Lakini bado I don't consider myself kwamba mimi bwana niko professional zaidi, labda kusema I own academy.
Ah, okay.
Yeah, so mimi mwenyewe nimejiwekea wana, nikipata muda, nikiona kuna upenyo kidogo, naweza nikaenda kuchukua short course kidogo kwenye mambo ya kwenye dancing. Yeah.
Kuna binti yangu anaitwa Mary, anakupenda sana na ananiambia anataka umfundishe kudansi.
Sasa.
Nikimleta kwa mara ya kwanza, vitu gani vya muhimu sana unaangalia na kufahamu kwamba huyu anaweza kuwa ni dancer mzuri?
Naweza nikampa labda session mbili au tatu, kwa sababu mara ya kwanza watu wengi wanakuwaga shy, wanakuwa na aibu, wanaogopa, lakini ule utulivu kwanza class na kuto give up. Unajua mimi nikiwa nafundisha lazima niwe natoa energy, yani niwe nakupatia energy ambayo nataka mwanafunzi a receive. Kama nikiona mwanafunzi a receive hiyo energy au anafanya tu ana assume kila kitu, naona tu kabisa huyu anafanya kitu lakini hayuko sure. Lakini naweza nikampatia chances like siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu hapo ndo nitajua. Kwa sababu mimi pia hata timu yangu ninavyoichagua ni watu wengi ambao wametoka kwenye classes zangu. So huwa nawaangalia, bwana huyu mtu anajituma, ana moyo kweli wa kujifunza, yuko tayari kujiinvestia, bwana ngoja niende kwenye class ya Angel nilipie nione nitafanya nini.
Ah, okay.
So nikishaona mtu anakuja mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu au hizo session ya kwanza, ya pili, naona kweli huyu mtu yuko serious na in progress yake sasa naanza kuiangalia from there.
Steps
Yeah.
za kuelekea kuwa dancer mzuri. Chochote unachojifunza lazima kuwepo na procedures pa kupita, yani kuna moja, mbili, tatu mpaka unafika hapa. Kwenye dancing ni yapi?
Kwenye dancing kwanza lazima uwe na mazoezi, physical workouts. Watu wengi wanaamini kwamba dancing ni mazoezi pekee, lakini dancing sio mazoezi.
Okay.
Lakini physical workouts lazima, yani kwa mtu ambaye anataka kuwa dancer na ana perform on stage, lazima uwe unafanya physical work, unakimbia, unafanya stretching. So una dancer unakuta kuna wengine wako talented, mtu amezaliwa na flexibility, yani huwezi ukaipinga hiyo, lakini unaweza kukuta na flexibility lakini amekosa nguvu.
Yeah.
Nguvu mara nyingi ni kitu ambacho lazima ukifanyie mazoezi, ujitrain mwili wako kuwa bwana, hapa sasa hivi style inahitaji mimi niwe mkakamavu, nawezaje kuweka ukakamavu? So lazima ufanye physical workout, uwe flexible. Ukiachana na mtu kuwa talented, lazima uwe na hivyo vitu viwili. Yeah.
Kwa vingine ni vya kawaida tu.
Vingine ni vya kawaida tu, unajifunza, kwa sababu mimi mwenyewe bado najifunza baadhi ya vitu. Vitu vingi vinakuja kila siku. Kwa hiyo vingine unajifunza kadri unavyo. Mimi kwa miaka 5 nadhani nilikuwa siwezi kufanya moonwalk ile ya Michael Jackson. Na nilikuwa ni dancer ambaye na perform na
Ile nayo lazima uifanyie mazoezi ya kutosha.
lazima ufanyie mazoezi ya kutosha mpaka unaweza. Kuna style yani unaweza ukaiona, ai, hii mimi bwana mbona siwezi.
Okay.
Lakini ukifanyia mazoezi unaipata.
Kwenye nyimbo za wasanii ambao nimekuona ukishiriki na kadhalika, hebu tusaidie, ni kwamba idea ya namna ya kudance kwenye huo wimbo unapeleka wewe ama msanii anakupa idea anachokifikiria afu wewe unaitengeneza dancing style?
Yeah. Kwa miaka ya nyuma asilimia kubwa sana sana tulikuwa tunamsikiliza msanii anataka nini. Unajua wasanii wakiwa wanatengeneza nyimbo wanakuaga kuna picture ambao wanao tayari kwenye kichwa chao. So mara nyingi dancers wanakuwa pale kuhakikisha ile picha ya msanii imekuja to life, yani ndio ime come to life sasa, okay, hii ndio style yenyewe. Lakini mara nyingi wasanii ambao mimi nimefanya nao kazi wanakuwepo wanashiriki kwenye zile hatua zote za kutengeneza style. So anaweza kuambia bwana, mimi nataka bwana style fulani ya miguu au labda style fulani ya mikono tu. Kwa hiyo inabidi umtafutie, wanachagua kumtafutia bwana, hii unaonaje?
Ah, wewe ndio unaanza kumtafutia sasa.
Mimi naona hii nzuri. Kuna muda mnaenda back and forth, bwana mimi siwezi hii, lakini wasanii wengi wa Tanzania wako hivyo. Lakini now wasanii wengi ambao nafanya nao kazi kupromote hizi nyimbo zao, mara nyingi wanakuachia wewe, bwana, fanya kile kitu ambacho unaona kiko sawa, ambacho unaona bwana, labda anaweza kuambia nataka style simple ambayo kila mtu anaweza akacheza, au mtu anakupatia uhuru wa kufanya chochote unachokitaka.
Ushawahi kuingia kwenye mitandao kuangalia dancing style ya wenzetu huko, alafu
Yeah, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi sana.
ukakopi ukaleta huko na ikafanya ika work out?
Yeah, unaweza ukacopy exactly the same thing. Mara nyingi mimi sipendagi kucopy kabisa, ni copy na kupaste. Labda unaweza ukapata style labda ni step 4 unazibadilisha kidogo, unazitwist kidogo ziwe kiwewe. Sasa it's okay. Yani hivyo ndio vitu ambavyo pia watu wengi wanafanya. Unaweza ukawa inspired na mtu, lakini jinsi gani kile kitu cha mtu kikakufanya kiwe cha kwako, inawezekana kabisa.
Kama msanii anakaa anafikiria wimbo, anaamka katikati ya usiku anaanza kuandika na kadhalika. Wewe ambaye una dance, kuna wakati unaweza ukafikiria tu style ambayo hujawahi kuiona sehemu, lakini ukahisi kwamba nikifanya hivi inaweza ikafanikiwa na ikawa kweli.
Mimi mara nyingi na vitu kama hivyo, vision kama hizo zinakuwaga mara nyingi kwenye ikifika wakati wa kutengeneza labda dance video, like concept ya dance video. Hivyo vitu vinatokea labda usiku, bwana mimi nataka video yangu bwana nianze kucheza nipo kitandani. Sometimes naweza nikaamka hata nikaandika, bwana natamani nitengeneze video yangu ianze hivyo. So mara nyingi concept ndo zinakuwaga hivyo. Lakini dance style kwa upande wangu, mimi sijui kwa wengine, lakini kwa upande wangu mimi inakuwaga ni automatic. Unaona ile wanaitaga freestyle. Mara nyingi ndo style mimi ninazipata hapo. Unaweza kuta umesikia nyimbo tu ukaanza kufreestyle, au mara nyingi nikiwa natengeneza choreography labda naofundisha, naanza kucheza labda nimetengeneza style 4 5, baadaye nikasema okay, ngoja ni flow na nyimbo, nimalize hizi 4 alafu niendelee ku flow na nyimbo. Hivyo ndo unakuta style nyingine zinakuja, style zina come up hivyo. Yeah.
Unaowafundisha wanakulipa eh?
Yeah.
Kiasi gani?
10,000 kwa session tu.
10,000 kwa session.
Yeah, lakini kama mtu unahitaji private session ndio huwa anacharge more. Labda kwa session moja 100,000 ambayo ni lisali moja. Yeah.
DC ni nini kwenye dance?
DC ni ina maana mbili, ni dance creator ama dance choreography. So watu wengi wanaitumia kama dance creator, kwamba mtu akiandika DC ni yule mtu aliyetengeneza ile formation ya ile dance ambayo unaifanya. DC si haimaanishi ndo mtu ambaye ametengeneza style exactly, bwana huyu ndo founder, lakini zile formation, bwana tunacheza hizi style, hii ndo style ya nyimbo hii, yule mtu aliyezitengeneza ndo DC.
Ah, ndo DC.
Yes.
Na mara nyingi ma DC hawa hawezi kuwa lazima awe mara nyingi anakuwa mwalimu kama wewe hivyo sasa.
No.
Hata wa kawaida tu.
No, ma DC siku hizi wengi sio hata walimu. Wengine watu wa kawaida tu, unamkuta mtu tu alikuwa ameanzisha style yake, analala, anaamka, anasimama, huyo naye ni DC. Kama watu wakianza kufanya hiyo challenge ni ndo dance creator. Yeah.
Kama wewe ni dance creator mzuri, basi tunakuconsider kama tutakutazama kama ni dancer bora.
Yeah, sasa hivi imekuwa hivyo, which is very confusing. Watu wengi kwenye upande wa dancing, dancers wengi ambao ni professional inatukwaza mara nyingi. Kwa sababu unakuta mtu ambaye sio professional dancer lakini anakuwa nominated kwenye dance awards kubwa na anashinda. Kwa sababu kama wewe ni professional dancer alafu kuna dancer ambaye sio professional lakini ana numbers wengi, watu watampigia kura.
Kweli? Ah, okay.
Yeah, so mara nyingi unakuta dance our DC ambao sio professional dancers wanakuwa nominated, ndo wanakuwa dance influencer. Of course wana influence dance. Kuna zile dance influencer awards, hizo ni sawa kabisa, lakini unakuta labda let's say ni awards za show ama za Afrika nzima, kuna content creator pale amewekwa ambaye ni dance creator ama dance influencer. Hiyo inakuwa inatu disappoint sana.
Ya, hapo kweli nimekupata hapo.
Yeah.
Ushawahi kupata tuzo yoyote
Yeah, nishaipata tuzo. Nishaipata tuzo ya East African Youth Awards na pia TMA.
ya TMA eh?
Yes.
Lakini unaona kuna haja ya kuwa na tuzo zaidi ambazo specifically zitakuwa ni kwa ajili ya dancers tu?
Yeah, kuna siku nishaisema hivyo, we need that. Lakini sasa kuna siku moja nilikuwa namwambia rafiki yangu, akaniambia sasa hivi ngoja tuulizane, kutakuwa kuna vipengele gani hapa Tanzania? Tukisema tunaweka tuzo za dancing tu kutakuwa kuna vipengele gani? Vipengele havitofika hata 5 au 10, sidhani kama vitafika.
So labda tuendelee kuimprove dancers, tuendelee kuimprove na kujitrain kwenye dancing tofauti tofauti, ili bwana ukianza kusema bwana dancer bora wa afro dance, dancer bora wa hip hop, dancer bora wa contemporary, ni vipengele vyake.
Kwa sababu hivyo vyote mtu wa afro, mtu wa nini, lazima hata dancing style ni tofauti.
Exactly.
Yes.
Sasa lakini Tanzania sisi wengi tumebase kwenye amapiano tu ndo afro dance yenyewe, lakini hamna mtu ambaye amekuwa specialized kwenye vitu. Wapo lakini sio kwa ukubwa huo.
Sioni mkicheza sana miziki yetu ya asili kutengeneza hizo nani zake zaidi ya mapiano ambayo pia ni mziki ambao umekuja tu.
Kusema kweli hicho ni kitu kimoja hapo ambacho nilivyoenda Uganda kilini inspire sana. Kuna baadhi ya walimu walikuwa wanafundisha traditional dance.
Yeah.
Na mimi mwenyewe sifanyi traditional dance. So I feel like ni kitu ambacho inabidi nianze kukitrain sana. Nilipata feeling kama ngoja nirudi kwetu Njombe nikajifunze kudua vizuri. Ili next time naweza nikasema, kwa sababu ukisafiri hivi nikienda kufundisha labda amapiano nakuwa very insecure. Yaani una mwalimu kutoka Tanzania unaenda kufundisha amapiano nchi nyingine, inakuwa it makes sense.
Really, yeah. Ni kweli, ni kweli.
Inakuwa it makes sense.
Lakini sasa ungekuwa umekwenda Uganda ama Kenya, unafundisha watu mziki wa Njombe huko kwenu huko, ama Kisukuma sijui wapi huko Bukoba, kina Saida Karoli huko. At least sasa kuna watu wanafurahi kuona namna ambavyo unacheza mziki wetu wa asili kidogo kuna kautofauti. Unajua nasema hivi kwa sababu amapiano iko kila mahali na watu wanaona South Africa huko ndo nyumbani kabisa.
Yeah.
Ukija kwa watu wanakuona kama kuna vitu ambavyo mnavirudia tu ambavyo pengine wenzetu wameshafanya na wanacheza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kama umeona kwa nchi za wenzetu na wewe ni dansa mkubwa nchini, we hope kwamba utaifanyia kazi na pengine siku si nyingi tukaanza kukuona na wewe sasa unajiestablish huko na unatoka kwenye Angel ambayo tumemzoea kawaida na unasogea huko, sio?
Yeah. Yes, yeah, hicho kwenye upande wa traditional, yes.
Yeah.
Lakini pia mimi ni baada kama miaka 2 nimeanza kufundisha singeli. Yaani kila sehemu nazoenda huwa nafundisha singeli. Yeah, hata nilivyoenda Uganda Yesu alinipa klasi ya mapiano lakini nikafundisha na singeli, nilikuwa na class 2.
Unafundisha singeli.
Yeah.
Klasi yako mara nyingi jinsia gani wanakuwa wengi?
Mwanzoni walikuwa watoto wa kike ni wengi sana. Lakini ambao mimi nilikuwa sipendi kwa sababu mimi nilikuwa natamani kila mtu awe anakuja kwenye klasi yangu. So nikaanza kutengeneza nika uhama ule wanawake kabisa, nikaanza kufanya vitu ambavyo kila mtu anaweza kufanya. So naweza kusema it's half half. So yani half half. Kuna muda watoto wa kiume wengi zaidi. Yani kwa kipindi hichi sasa watoto wa kiume ni wengi zaidi kuliko mabinti, yes.
Na jinsia gani ni wanaelewa kwa haraka zaidi?
Of course wanaume. Yes.
Kwa nini?
Sijui, I don't know, labda mimi ni labda vitu ninavyovifundisha. Kwa sababu mimi kabla sijaanza kitu ambacho nimetrain sana kwenye ilikuwa ni hip hop dance. So nimekuwa nikiwa nacheza na watoto wa kiume, napenda kucheza na watoto wa kiume, hata group yangu watu wengi ni watoto wa kiume. So watu wengi labda wananichukulia hivyo. So watoto wa kike wengi wanakuwa laid back kidogo, lakini natamani wewe wana tap in kwenye hizo energy zote zote.
Okay.
Yeah.
Dancers hawalipwi vizuri kwa research niliyofanya.
Yeah.
Kwa nini?
I don't know. Like, kwanza kabisa sitaki kuwalaumu wasanii kwanza, lakini na lawama zao zipo. Mi naweza nikatupa lawama nyingi kwa dancers. Hatujui kujipa value. Dancers wengi hawajui kujipa value. Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho nimeanza kujitambua, naona mbona nacheza huu mwaka wa 4 wa 5 alafu mafanikio sifikii yale malengo nayoyataka. Kuna sehemu naenda wrong. So nilipoanza kujipa value labda na kujiongezea pesa kidogo kidogo, ilikuwa inanipa shida hata kupata kazi. Kwa sababu watu wengi wanaona bwana yule naye anajikuta, shahidi anajikuta ameshakuwa superstar, lakini sio hivyo. Sote tunataka maisha mazuri. Tunataka tukue. Sio kila siku niwe nalipwa 50,000, 100,000, no. Na mimi nataka nikae kwenye nyumba nzuri. Lakini dancers wengi, utakataa wewe 100,000, kuna mwenzio anakubali 50,000, 20,000. Wapo dancers hizo. So lawama za kwanza naweza nikazitupa kwa dancers wenyewe, hawajui kuvalue kazi yao. Na hii I'm sure dancers professional wana value, lakini dancing imekuwa inavamiwa na vijana wengi sasa hivi. Kila mtu anaona ni plan B yake. Kwamba huku kwenye dancing kuna hela rahisi rahisi, ndio wao wanaotuharibia kazi. Unakuta mtu anapata, wewe unakataa 100,000, 200,000, mwenzio anakubali 50,000 na fresh tu maisha yanaenda.
Unakataa kwenda kwenye video, kuna mwingine anaofa kwenda bure kabisa.
Hamna kundi lenu, kikundi chenu cha madances?
Upo umoja wa madansa nadhani upo, lakini
Umoja au uko active?
uko active, lakini hamna userious sana kwenye. Mimi mwenyewe be personally nilitoka kwenye hiyo group kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinadiscussiwa, nikaona okay, huu ni tunapotezeana tu muda, kwa sababu hii ni time. Lakini hata pia ukiweka ni kitu ambacho ni kigumu sana, watu wamejaribu kukifanya mara nyingi, kuwakutanisha dancers pamoja na wote tukaongea lugha moja ni ngumu sana, kwa sababu kila siku wanakuja watu wapya na wanaamini wao ni better kuliko watu waliopita, so kusikiliza inakuwa ni ngumu.
Umaarufu wako unatokana na wasanii ama kazi yako unayofanya?
Both, vyote. Wasanii wamesaidia kwa asilimia kubwa, lakini nami kujituma kwangu kumenifanya niwe na umaarufu nilionao. Yeah.
Kudate watu?
No, sijawahi kuweka mahusiano yangu public, so sidhani kama mahusiano yana play part yoyote ile kwenye kazi yangu. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na kipi kina pesa kinaweza kinakupa pesa kupromote, kutengeneza hizo nani za promotion za nyimbo za wasanii ama kushiriki kwenye wimbo moja kwa moja aidha kwenye video na vitu kama hivyo?
Kusema kweli, kazi ambazo zinanipa pesa zaidi ni influencing. Hizi kazi ambazo napata za makampuni. Na yote hii naipata kwa sababu ya dancing. Watu wengi wakiwa wanatafuta influencers, wanatafuta influencers kwenye engo mbalimbali. Wanaangalia influencer ambaye ni dancer, influencer ambaye ni mwanamuziki, mwigizaji, nani, content gani tutazipata kwa huyu influencer. So pesa nyingi naipata kutoka kwenye hizi influencing jobs, alafu pia ndo zinakuja kupromote nyimbo za wasanii. Sio kwenye stage ni mwishoni kabisa.
Lakini unakumbuka video ngapi umeshiriki? Umekwepo?
Sikumbuki, ni nyingi sana.
That was my question, kwamba kwenye video ulizoshiriki na kutengeneza piece tofauti tofauti za kupromote nyimbo, wapi unapata pesa nzuri?
Kutengeneza piece za kupromote nyimbo hizo ndo ninazopata hela nyingi, yes.
Kwenye video sio sana.
Kwenye video sio sana.
Kwa nini?
Si, yani kwenye video nyingi ambazo nadhani kwenye miaka hii mitatu miwili mimi sijafanya video nyingi sana.
Umepunguza kufanya.
Nimepunguza na pia approach nimekuwa ndogo. Nadhani wana huyu naye anachaji hela nyingi sana.
Okay.
Which is ni hela ya kawaida sana. Yani ni standard rate ambao hata kwa mimi na followers wangu labda nilionao sikutakiwa kucharge hivyo, lakini mimi nacharge ile standard rate, especially hapa nchini. Hapa nchini ni ngumu sana kusema bwana mimi nina followers milioni 2 basi nijiwekee hiyo rate ya huko, kwa sababu vitu vipo online live. Kwa mtu mwenye followers kiasi fulani, standard gani ya kucharge ni inafaa.
Yeah.
So kupromote nyimbo ndo kunako nipatia hela nyingi zaidi, kwa sababu lazima mtu asikilize mimi nataka nini, ama tukutane at least katikati. Lakini kwenye video mara nyingi mtu anakuja na bajeti yake. Though na mimi mwenyewe sasa hivi nimekuwa una bajeti yako, mimi sifanyi.
Okay.
It's either tukutane katikati ama umefikia kiwango. Yeah.
Bajeti yako ya kushiriki kwenye video ni kiasi gani?
Inategemea na msanii, lakini kusema kweli wasanii underground ndo ambao kidogo ambao huwa wananipa hela nyingi zaidi.
Ah, underground, eh?
Yes. Kwa sababu yeye anataka kufanya kazi na Angel Nyigu, lazima anisikilize Angel Nyigu anataka nini. Lakini msanii mkubwa ni ngumu sana.
Yeah.
So sometimes tuna compromise pia kufanya kazi na msanii mkubwa, kwa sababu kuna muda mwingine sio hela tu. Pengine kuonekana kwenye video ya mtu fulani inaweza kuletea opportunity fulani.
Lakini si chini ya kiasi gani?
Kusema kweli sasa hivi sio chini ya milioni at least. At least hapo.
Ah, kwenye video.
Yes.
Okay. Na kutengeneza promotion hizo?
Promotion naanzia milioni kwenda juu. Inategemea na demands za mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine anataka video moja tu. Kuna mtu mwingine anataka labda mpromotie wiki mbili. Bwana anataka wiki mbili, katika hizi wiki mbili nipromotie labda video 6. So unaweza labda let's say na charge video moja milioni, ambayo video moja sio kwamba ndo nacheza mwenyewe. Kuna kulipa location, kuna kulipa director, kuna kulipa dancers wengine ambao nitakuwa nao. So unaweza kukuta budget inayobakia, hela inayobakia sio milioni tena.
Yeah.
So una spend, unaweza kukuta labda video moja inahitaji milioni. Kwa hiyo mtu mwingine labda akitaka labda video 3 unashuka kidogo.
Na ushawahi kutengeneza, ushawahi kufanya promotion, yani hamjaongea na msanii lakini wimbo wake umetoka, lakini ni kama Unatengeneza mazingira ya kuona namna gani unapata pesa na ukaanza akakuona tu ndo akakuita akakuona ushacheza ushafanyaje. Ishawahi tokea?
I think so, lakini kwa haraka haraka siwezi kukumbuka, ila nadhani ishaitokea once in a while, yeah.
Kwa mostly nazobaki wanakucheki kwanza wao, kwa bwana tuna hili tunaweza tukafanya.
Yeah.
Msanii gani ambao umefanya naye kazi nyingi sana?
Msanii ambaye ni za kupromote kwa hapa Tanzania, yani ile nikalipwa nikapromote kabisa, nadhani ni Marioo. Yeah, nadhani amenipa na nyimbo zake zenyewe zimenipa nyingi, labda ni 3 au 4. Pia Rayvanny. Rayvanny pia, yes. Marioo na Rayvanny. Nadhani Rayvanny ndio wa kwanza.
Okay.
Yeah.
Na kuna swali hili nitaka nijue kidogo, nadhani inawezekana umeshaiongea kwenye maeneo tofauti tofauti.
Yes.
Mwanzoni ulikuwa umebase zaidi kufanya kazi na WCB na baadaye nikaa nakuona huko kwa bosi wangu Alikiba pia.
Yes. Yeah.
Sasa ukawa unafanya nao. Ulichelewa kuja huku kufanya na Alikiba, nadhani ulichelewa. Kwa baada ya kufanya naye kuna kitu ukagundua, oh, nilichelewa ama haikupaswa, ndio ilikuwa wakati sahihi.
Mimi nasema kila kitu kina sababu yake, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sikuwahi kupicture maisha yangu, bwana siku moja nitakuwepo Wasafi, siku moja nitafanya kazi na Alikiba, sijawahi kuviona hivyo vitu.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nina drive yangu, bwana mimi nataka kuwa dancer, najua nitafanikiwa kupitia dance, hiyo tu. So hata opportunity za kufanya kazi na Wasafi zilikuja, mimi sikuwahi kuona bwana mimi siku moja nitakuwa na dance na Diamond ama na Zuchu ama na nani, no. So hata ilipokuja kutokea kazi ya Alikiba, I was surprised, kwa sababu kwa miaka mingi nilikuwa sipokei kazi. Kwa hivyo kuja nikasema okay, maybe this is the right time kufanya. Na yes, ilikuwa ni wakati mzuri na tumefanya kazi vizuri na tunaendelea kufanya kazi vizuri hivyo tu.
Hiyo kazi ya Alikiba ilikuja baada ya wewe kutoka kule ama
I think ilikuwa haiko, no, I don't sidhani kama ilikuja baada ya mimi kutoka kule. Haikuwa public kwa sababu mimi nilipoacha kufanya kazi kule haikuwa public at all. Kwa almost miezi 6, sijui mwaka mzima haikuwa public. So kazi ilikuja tu, mimi nilianza kupokea. Tena nadhani baada ya kusafiri na kurudi ndani ya miezi 2 tu baada ya kuacha, nilianza kupokea sasa kazi za watu wengine.
Akiwemo Alikiba.
Yes.
Inawezekana walijua kwamba sasa kule haupo moja kwa moja.
I don't know. Sasa hiyo sijui, lakini mimi nakumbuka nilipokea simu ya Kapasta akaniambia, kuna kazi unaweza kufanya? Nikamwambia mimi naweza kufanya. Aliniambia hivyo, hakuniambia bwana nimesikia bwana umeacha kufanya kazi na Zuchu, vipi? Nikupe kazi? No, aliniambia tu kuna kazi unaweza kufanya. Nikamwambia ndio naweza kufanya.
Ulivyoonekana sasa unafanya huko ilileta shida kwingine pia?
Sasa huko sijui kwa sababu mimi sijai tena kupigiwa simu kule.
Na ukupata feedback yoyote?
Sikupata feedback yoyote, ila sikuwahi kupigiwa simu tena. Lakini watu ndio utakuta wanaongea, ushakuwa dancer Alikiba tena ndo basi. Mimi naangalia tu. Na sasa what's the problem, what's the issue? Lakini yeah.
Na msanii gani yuko complicated sana kufanya naye kazi? Sio yani mambo yanakuwa mengi kiasi, lakini ndo kazi yenyewe yani, lakini complication ni nyingi.
Complication nyingi. I think mimi nafanyaga kazi na watu vile nampokea mtu vile anavyokuja. Yaani unavyokuja mimi ndo tutaishi naye ili mimi nifanye kazi kwenye mazingira mazuri na yeye afanye kazi mazingira mazuri. Sana sana nadhani sio ni Rayvanny. Mara nyingi tunakuwa tuna back and forth. Lakini wasanii wengi kunakuwa kuna back and forth. Unaweza ukatengeneza style ya kwanza ukamtumia, bwana hii bwana mimi sijapenda. Au labda yeye kuna kitu kingine amekiona wewe hujakiona. So hii inatokeaga hivyo kwa wasanii wote, hamnaga ile smooth line, hamnaga smoothness. Yeah.
Dancers wako wanajua kiasi gani unakuwa umelipwa kabla ya wao kuwalipa, au wao wanatakiwa tu wajue wanatakiwa kulipwa kiasi gani?
Hawajui. Hawajui.
Kwa hiyo hata kama unawaumiza wao hawawezi kujua.
Sidhani kama ninawaumiza. Sidhani kama nawaumiza inabidi waniambie kama bwana Angel unatuumiza. Yeah. Lakini mimi ni dancer, sipendi dancer mwenzangu aumie.
Sure.
Yeah, sipendi. Yani sijisikii vizuri nikiona bwana dancer mwenzangu anaumia. Yeah.
Kazi ya influencer, ukienda kufanya influencing sehemu, hamna kiasi gani?
Hapo siwezi
Nataka nikuite, kuna kazi mtu ameniambia nataka niende na wewe.
inatofautiana. Unajua siku the way labda na promote duka la mtu ni tofauti na promote labda brand. So inatofautiana. Na wengi wanakujaga bwana na bwana tunataka utupostie labda video 3 ama 2 kwa mwezi. So kadri ninavyozidi kwenda, kadri siku ninavyozidi kuwa nazidi kupandisha price, yes.
Una followers wa aina gani?
Wa aina zote, watu ambao wako serious, watu ambao wanajielewa, kuna wengine hawajielewi, yani na followers wa aina zote. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa sijui kama nilikuwaga tu najua bwana, mimi nina mashabiki lakini mashabiki zangu sio serious. Lakini kuna baadhi ya changamoto nazipitia kwenye mitandao, alafu nikikutana na watu nasema, kweli bana mimi napendwa. Alafu unakuta ni watu ambao wanajielewa tu, yani ni watu ambao wana kazi zao, wanajielewa vizuri. Lakini kuna wengine wanakufollow lakini ndo hao hao wanaongoza kukusema vibaya. Yes.
Ukiwa na followers wengi obvious unakuwa ni dancer mkubwa.
I don't think so. Sidhani. Sidhani, sidhani. Sidhani.
Kwa hiyo wewe ambaye una followers 200 unaweza usiwe dancer mkali.
Inawezekana kabisa. Inawezekana kuna mtu mkali zaidi yangu, lakini tunazidiana tu maarifa ya jinsi gani tunaendesha talent zetu. Yes.
Hongera sana, umejibu vizuri.
Asante.
Wewe ni mtu wa Njombe umesema eh?
Yeah.
Tuachane na dancing kidogo, tushaongea sana. Na una elimu gani?
Form 4.
Ah, wewe ni form 4 eh?
Yeah.
Okay. Lakini before sija karibu kama hivi labda tunaonana, kwa nakuangalia kama ulivyosema hapa pia marafiki zako wanaonekana uko karibu sana na wanaume, sio? Yani watoto wa kiume.
Yes.
Kuna watu wameshawahi kukuambia kuhusiana na muonekano wako?
Yeah, wananiambia yes.
Wanakuambiaje?
Kuna muda watu wananiambia huyu tomboy ama ni nini, kwa sababu pia hata mimi sionyeshi hivyo mahusiano yangu. So kuna muda mtu anakuwa na question. Huyu yuko sawa kweli ama michezo ya.
Ama michezo michezo.
Lakini mi nimekuwa pamoja na mdogo wangu wa kiume. Mamangu wakati ana mimba ya kwangu mimi nadhani alikuwa anahisi ni mtoto wa kiume. So
Really?
yes, na alikuwa anatamani sana ni mtoto wa kiume. So na mdogo wangu tumepishana kama miaka 3 4 hivi. Kwa wakati akishoniwa suti yeye na mimi nashoniwa suti. Akinunuliwa pensi na mimi nanunuliwa pensi. Akinunuliwa laba na mimi nanunuliwa laba. So tumekuwa hivyo pamoja na mdogo wangu wa kiume. So nimekuwa nikipenda kuvaa mavazi ya kiume, lakini haimaanishi chochote. Napenda tu kuvaa na
Lakini wewe ni mwanamke complete.
complete kabisa. Na pia nadhani mentality yangu iko jinsi, sio nikisema mentality naweza ikawa kama tusi kwa wengine, lakini I feel like energy yangu ambayo naiweka kwenye kazi ni energy sawa sawa na mwanaume ambaye anaiweka kwenye kazi. Yes.
Maanake hapo kuna kautofauti kidogo na wanawake.
Exactly. Kwa sababu kwenye ukimpicture mwanamke mara ya kwanza kumuona mwanamke kwenye kazi, huyu yuko serious kweli anachokifanya au ndo michezo michezo mingi. Lakini the way I lead, the way nafanya vitu vingi, mtu anajiuliza, huyu anafanya peke yake au kuna mtu nyuma yake? Lakini asilimia vitu vingi navifanya ni mimi peke yake. Na ukiangalia pia hata group langu naendesha group la watoto wa kiume wengi kwa asilimia kubwa, so mtu inakuwa ngumu kidogo.
Hujawahi kuvaa mavazi ya kike zaidi?
Navaa sana, navaa, napaka makeup vizuri kabisa. Navaa tena kadri ninavyozidi kukua ndo unakuwa unatamani, yani unatamani. Lakini sasa kuna muda I feel comfortable kuvaa hii baggy clothes, na feel comfortable.
Wanawake wenzako wengine hawajawahi kuku-DM, wengine kukutongoza?
Wapo.
Wapo eh?
Wapo. Wapo, yes, wapo.
Wanakuambiaje?
Wanakutongoza tu, wanakuambia bwana yeye vipi? Mimi nimekupenda. I'm like, umenipenda vipi wewe?
Lakini haujawahi kukutana nao.
Na sijai kukutana nao.
Hongera sana kwa sababu hata mimi inanipa wasiwasi kidogo. Sura nilikuwa naona ya kike kike inakuja, lakini kama sielewi elewi hivi.
Hapana. Hamna. Ni yeah.
Na hebu tuongelee kidogo maisha yako tu ya kawaida. Mara nyingi muda wako mwingi ukiachana na kudance unafanya nini?
Kama sijalala basi naangalia movie.
Movie za aina gani?
Napenda sana movie zile za CIA, my FBI ama Treasure Hunt. Mtu labda kuna kitu kinatafutwa. Hizo ndo movie napenda. Au mara nyingi nakopo tu labda na edit vitu vyangu. Kwa sababu mimi mara nyingi video zangu nazi edit mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Yeah. So kwa kipindi hichi wiki mbili tatu hizi nimekuwa nikiedit sana. Hata movie naweza nikakaa wiki nzima sijawasha hata TV. Na edit tu, nipo kwenye simu na edit, yeah.
Na unakula, unapenda chakula gani?
Chochote kile chenye kuku.
Ache kuku.
Kama ugali na kuku sawa, wali na kuku sawa, chipsi kuku sawa, hivyo. Yeah.
Ile mradi kuku awemo.
Kuku, yes.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Kwa babangu mimi ni mtoto wa 9.
Kwa baba ni mtoto wa 9.
Yeah, kwa mama mtoto wa pili. Katika watoto watatu, kwa baba tuko 10. Yeah.
Baba na mama wapo?
Ah, no, wote hawapo.
Ah, walishafariki eh?
Yeah.
Oh, pole sana. Ndugu zako wapo eh?
Asante. Ndugu zangu wapo, yeah.
Na mnaonana?
Yeah, niko karibu sana na mdogo wangu na dadangu.
Ah, okay.
Yeah.
Hapa katikati niliona una tumbo kubwa sana.
Yes.
Na nikaona watu wanakukomentia pia.
Yeah.
Ni kama imepungua hivi.
Linakupa na kujaa.
Unafanyaje sasa?
Kuna muda mtu unanenepa tu. Najua mimi kwenye familia yangu sisi tuna miili. Ukimwona dadangu ni mnene zaidi yangu. Tena yeye ndio unaweza kusema na mimba miezi 9. Sisi ni wanene, lakini mimi tu kuna muda napungua. Sana sana nikiwa nasafiri napungua.
Okay. Okay.
Kwa sababu kule nakuwa sili chakula ambacho nakula kila siku, activities nyingi, kazi zinakuwa nyingi, nakuwa na move around sana. Lakini kuna nikikaa sana nchini ndio hivyo nanenepa, nakuwa na kitambi. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi hawakijui, I don't know, sijui ni mimi peke yangu ama na wanawake wengi wanapitia. Mara nyingi tukiwa heavy, tuna tumbo linakuwa bloated.
Really?
Yes. Yaani tumbo linajaa, yani linakuwa bloated, na mimi huwa nakuwa kwenye hiyo hali. So mara nyingi sasa huwezi ukajibana. Tumbo lishakuwa bloated, na mimi ni mtu ambaye niko free, yani napenda nivae kitu najisikia niko comfortable nacho all the time. So kuna muda inakuwepo kwenye hiyo hali. So unakuta umepiga picha au umeshoot video kipindi uko period na tumbo limebloat. Basi tena.
Na watu ninawaona wana comment pale.
Yeah.
Na wengine naona unawajibu.
Yeah.
But haikutoi mchezoni kwa namna ambavyo watu wanaweza kuwa wanakuambia hivi hivi.
Kuna kipindi ilikuwa imenikaa kichwani, lakini baadaye nikasema you know what? Kitambi changu si kitambi ambacho kinacheza au hakinizuii mimi kufanya kazi yangu. And kuwa dancer haimaanishi lazima uwe na mwili fulani.
Ah, okay.
Sio miss. Mi sio miss kwamba bwana inabidi uwe mwembamba, inabidi uwe modo, no, no, no. Dancer ukiwa na mwili wowote au uwe na plus size unaweza ukacheza. As long as una move, uko flexible, una energy, unaweza ukawa dancer. So nikaona okay, you know what? Let me be me. Kitambi it's a least of my problem. Yani ni tatizo la mwisho, hakinisumbui kwa chochote.
Na wala huoni kama ni zito, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea vizuri tu. Nikasema acha niishi maisha yangu.
Ni wakati gani ulipata hela nyingi sana kwenye dancing na ukasema wow, kumbe hii kitu inanilipa kiasi hichi?
Hamna kipindi ambacho nimepata hela nyingi sana, lakini kipindi naingia kwenye mashindano nilisikia mtu anaweza akashinda milioni 50. Hiyo ndio ilikuwa life changing for me. Nikasema kumbe kupitia dancing unaweza ukapata hela, na sikushinda.
Au kushinda eh?
Sikushinda, lakini ile ndio ili change mentality yangu yote, yani kwamba kumbe naweza nikawa na talent na nikashinda hivi hela. Sikushinda, lakini ikaendelea kupush. Lakini dancing kama dancing imeniletea vitu vingi, lakini ile kucheza on stage ama kutengeneza choreography haijawahi kupita kiasi cha pesa ambacho nimekipata kwenye kazi ambazo nyingine, yani influencing job. Yeah.
Na wakati gani ulitumia pesa? Yani roughly ukashangaa, nimetumiaje leo pesa kiasi hichi? Na ulifanya nini?
Inatokea, lakini naweza kusema ni recently, na sidhani kama ni roughly, lakini ni kitu ambacho nimekipanga muda mrefu. Nimenunua kamera na equipment zake zote, pesa nyingi sana.
Really?
Yes.
Kiasi gani?
Milioni 20.
Kweli?
Yes.
Wapi?
Dubai.
Ah, ulivyoenda Dubai
Yeah. So hicho ndo, lakini nilipanga muda mrefu kwa sababu mimi ni mtu ambaye kamera yangu ya kwanza nilinunua 2022, 2021 nadhani. So nilivyonunua nikapata shida na mtu ambaye alikuwa ananishoot. Tulikwazana, aligoma kunirudishia vifaa. So nikasema okay, you know what?
au kumlipa?
Sio sikumlipa kwa sababu tulikuwa tuna makubaliano tofauti.
Maana watu hawa makameraman kama hawa kwangu hawa, usipowalipa wanachukua vifaa.
Mimi tulikuwa tuna story tofauti kidogo. Ni mtu ambaye tulianza kufanya kazi pamoja, na yeye ndo aliomba kufanya kazi na mimi. Tukawa tunafanya kazi, tumefanya wote kwa ni shida na raha. Yaani kwamba mimi nikipata 50,000 inabidi tukakodi kamera, tunaenda kukodi kamera. Nikawa naambia you know what, tutanunua kamera yetu. So nikanunua kamera, lakini yeye akawa anaamini kwamba ile kamera yeye ni part of the camera, yani kwamba whatever nimekipata kwenye hiyo kamera na yeye ni ameshiriki, ni sehemu ya hiyo.
Sehemu.
Kwa hiyo nikasema ndio, kwa video ambazo ulikuwa unanishoot, video nyingi hatujapata hela, tulikuwa tunatumia muziki za watu, tunapata copyrights na all of that. Lakini nikasema isiwe shida, na mimi nilimwachia vifaa, nikamwambia wewe kaa navyo, na aliniambia kabisa basi wewe niachie, kwa sababu mwanzo nilisema nikinunua kamera nataka nikae nayo. Akaniambia niachie.
Lakini wewe ukiwa na kazi yoyote ile, mimi nitakuwa na kushoot anytime. Lakini baadaye kadri siku mtu unavyozidi kukua, unaona kama freedom inakuwa haipo, labda kwangu mimi apate hela nyingi. Ndio hapo tulipopishana Kiswahili, na mimi nikaona okay, isiwe kesi, tubaki na vifaa, mimi nitajipanga, nitanunua tena.
Okay. Kwako unapokaa unakaa mwenyewe?
Yeah. Nakaa mwenyewe.
Na unapika mwenyewe, unafanya nini ama usio mtu unayependa kupika?
Yeah. Napika kwa kipindi kirefu kama miaka kadhaa nilikuwa sipiki sana. Kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye alikuwa ananisaidia kupika kama dadangu. Kwa mara nyingi akipika yeye kwake na mimi naenda kula. Kwa hiyo nikazoea hayo maisha. Lakini sasa hivi nimeanza kupika mwenyewe tena. Lakini ni mtu ambaye mimi napenda kupika, napenda kazi za nyumbani, so yeah.
Kweli eh?
Yeah.
Mpenzi wako anakuja nyumbani kwako
Anakuja yes.
muda wote?
Bila taarifa unakuja.
Ah, lazima atoe taarifa ili ujipange,
Lazima Kama sipo.
na kama upo lazima pia atoe taarifa.
Yeah, lazima utoe taarifa kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kwenda kwake bila kutoa taarifa. Yeah.
Na stori gani upendi kusikia hata watu wakiongea? Yaani ukikaa ukasikia unaboreka kabisa.
Mimi sio mtu wa kuboreka hivyo kirahisi rahisi. Lakini sipendi mtu ambapo anasema labda mimi nina roho mbaya ama mimi sipendi wenzangu wafanikiwe, labda mimi niko nataka niwe mimi tu. Sipendi hizo story kabisa kwa sababu deep down mimi sipo hivyo. Sipo hivyo kabisa. Lakini mtu labda kwa sababu Angel anasafiri sana, anafanya hivi, ana timu ya watu, lakini mbona wao hawana majina kama yeye, labda amefanya kazi na watu wengine lakini wao hawana followers kama wake. Wengine wanajaribu kutupa zile lawama kwangu mimi, bwana huyu anapenda kuwa yeye kila siku. Hizo sipendi kuzisikia kabisa. Yeah.
Kwa sababu ni uongo, sio?
Ni uongo.
Na dansa gani ambaye unamwangalia? Yaani achana na wa nje, yupo hapa na pengine unaweza ukawa unaona huyu anaweza akaniongezea ushindani zaidi ama anafanya kazi nzuri zaidi.
Walikuwepo, kuna dansa moja aishaikuja sasa hivi hayuko, anaitwa Zagotora. Zagotora anaitwa Zawadi. Zawadi, kuna Didi, wapo wengi, wapo wanaofanya vizuri wengi. Yes, wanaofanya vizuri wapo wengi. Mimi mwenyewe kusema ukweli kuna muda wananishtua hata.
Hawa watu nisipokaa makini hawa hapa.
Na sio vibaya, sio kwa nia mbaya.
Cool. Yeah, of course.
Mimi sidhani kama kutamani kuwa kujifunza kitu fulani kutoka kwa mtu ni kitu kibaya. Unaweza ukatamani lakini sio umfanyie roho mbaya huyo mtu. So kuna watu, kuna dada zangu ambao mimi naangalia kama Odidi, kuna mwingine Zagotora sasa hivi yuko USA nadhani. Yeah.
Okay.
Au ni dancers ambao mimi nilikuwa naangalia sasa, hawa dancers hawa wako vizuri.
Uko vizuri.
Yes.
Uliwahi kusingiziwa story gani kwamba na mtu fulani umedate naye na watu wakasema afu ilikuwa uongo,
Haijawahi kuja public, so siwezi kusema haijawahi kuja public.
lakini ambao uliwahi kusikia hata kama sio public?
Story ya kudate kwa haraka haraka. Mimi nadhani sijui nishaambiwa nimenunuliwa gari, hiyo ndo niliambiwa nimenunuliwa gari na Diamond, and that was a lie, like a big lie.
Na nani? Really eh?
Yes.
Ilikuuma lakini?
Iliniuma kwa sababu watu wote kwenye industry walikuwa wanaamini nimenunuliwa, alafu wengine walikuwa wanaamini mimi napata favors kwa boss, which is not true. Like mimi sijai kupata any favors at all. Gari nilijinunulia mwenyewe, nilisave mwenyewe nikajinunulia gari.
Hiyo gari yako eh?
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Na sasa hivi uko kwenye relationship ina muda gani?
Yeah. Kama mwaka, lakini kulikuwa kuna ups and down, ups and down. So ni kama tuseme kama miezi kadhaa hivi ndo kidogo pametulia.
Pametulia. Shida kubwa ilikuwa ni nini ambayo inaleta ups and downs?
I think the difference, I mean, kila mtu ana story yake ya mahusiano, lakini kwa upande wa mwenzangu nilijaribu kumuuliza akasema bwana, mimi nishakuwa na mahusiano na mtu na nilipitia heartbreak kubwa sana. So ilinifanya niwe ni block. Ndio nataka kuwa na mtu na mahusiano, lakini nilikuwa siamini kama ni something ambayo inaweza kuwa possible. So bado tunaifanyia kazi kwenye upande huo. Yeah.
Na upande wako?
Mimi upande wangu niko kwenye position na mnaona miaka inaenda tu, alafu I need kuwa safe na mtu ambaye niko naye. So nipo kwenye position ambayo nipo okay ku give chances kwa mtu. Yani naweza nikakupatia chance, okay, let's see tunaenda wapi. Kama tu improve basi tena move on. Lakini miaka naona inaenda nao inabidi nianze kufikiria familia pia.
Really eh?
Yes.
Na huyu mtu ambaye uko naye unaona possibly kuwa na familia inawezekana au mna date tu?
I mean, mimi niko kwenye open space ambayo okay, ngoja tuone. Tunaweza tukakutana katikati kwenye baadhi. Bado unajua unajaribu kuadjust tabia zangu na tabia za mwenzangu. So kama tukiona tumefika level pamoja tunaweza tuka, kwa sababu lazima uangalie ni mtu wa aina gani unaenda kutengeneza naye maisha kuwa naye kwenye familia. So I think bado tuko tunaangaliana bwana.
Umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na ukawa unaachana na watu huko nyuma, yani huko unaingia kwenye relationship na mnaachana?
Yes.
Kuna sababu gani ilijirudia kwenye relationship moja na nyingine ya kuachana ikawa inafanana? Kwamba huyu mliachana naye kwa sababu hichi, tena ulivyoanzisha mahusiano mengine the same same ikataka kuleta shida kwenye hiyo relationship nyingine.
Nadhani ni sijui watu wengi ambao mimi nakutana nao, mara nyingi watu naokutana nao sio kwamba mnafumaniana au ni nini, ni mambo ya kitabia tu, egos labda. Sana sana ndio hicho kitu ambacho nakutana watu nakutana nao wana tabia, wana egos. Sasa inawezekana ndio maana nasema nipo sasa hivi kwa adjust.
Wewe una
Inawezekana mimi nilikuwa sijui kuna baadhi ya vitu na compromise. Labda wana nilikuwa simnunulii mpenzi wangu zawadi. Ngoja basi na mimi niwe nanunua zawadi sasa hivi. So kuna baadhi ya vitabia tabia mimi mwenyewe najaribu kuadjust, na kadri unavyozidi kukua unajifunza hayo.
Wanaume wengi hawaamini kwenye kazi, mfano kama hiyo unayofanya, unaona unakutana na watu wengi ambao ni maarufu, wana fedha na kadhalika.
Yeah.
Yeye haijawahi kukuletea shida kwenye relationship?
Sijawahi kukutana na mtu ambaye ameniambia hivyo exactly. Bwana, kazi yako inaniletea shida, no, sijawahi kukutana.
Akiwa anafika ama anaweza kanyang'anywa na wakati.
No, mara nyingi mimi watu nakutana nao ni watu wa kwenye industry. Unajua mimi nipo kwenye industry karibu masaa yote.
Okay.
So watu naokutana nao ni watu wa kwenye industry. Sijawahi kuwa na mtu tofauti ya kwenye industry.
Na ungetamani ambao utatengeneza naye familia kama ni huyo sasa ama whatever, lakini awe ni kutoka ndani ya industry.
Akiwepo ndani ya industry inakuwa rahisi kwa sababu nadhani kuelewana kunakuwa easy kwa sababu tayari ni mtu yuko kwenye industry. Akiwa sijawahi ku explore mtu wa nje ya industry, so sijui itakuwaje, itakuwa na utofauti ama ni vipi. Lakini kwa so far kwa watu ambao nimewasikia wanasema inakuwa ni shida zaidi kwa sababu huyo mtu hajui kabisa jinsi gani industry inaenda.
Bila kutaja majina, lakini I hope mimi siko sana ndani yenu huku kwenye kazi zenu hizi, lakini I hope utakuwa umeshawahi kumdate mtu ambaye ni prominent public figure whatever. Shida ya watu maarufu mathalan ukiwa naye kwenye mahusiano nini?
Sijui nisemaje.
Watu kwa nje wanaweza kuwa wanawaona tu, lakini kwa ndani kumbe kuna wanakuwa na shida fulani, wanaweza kuwa na changamoto gani?
Hawajatulia. Hiyo ndio shida ambao wanafanana, to be honest. Watu wote maarufu wanafanana na hiyo. Yaani wanakuwa na watu wengi, wanakuwa na multiple partners a lot.
Really, eh? Inaumiza kiasi fulani.
Yeah, inaumiza kwa sababu sometimes it's very hard kusema kweli, kwa sababu unaweza kukuta labda let's say coincidence imetokea, mtu ambaye unamdate yuko na watu wake watatu ambao wapo kwenye kazi na wewe mko hapo. Alafu imagine watu wa behind wote wanajua kwamba huyu mtu ana date hawa watu. Mimi kusema kweli nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa najiona watu wanatuchukuliaje?
Really, eh?
Wanatuchukulia sisi wanawake ndio wapuuzi, labda wajinga.
Yeah.
Kwa sababu wewe unafanya kazi na mtu alafu mpo pamoja na watu wake wa karibu wote wanajua kama huyu ana date huyu, anatoka na huyu, anatoka na huyu.
Alafu mpo.
So nikaona huu ni upumbavu, yani mtu anaona wote wajinga. Na sio hivyo. So hivyo, to be honest, watu wengi mimi siamini kila mwanamke ni mjinga anapodate mtu labda maarufu.
Ulishawahi kumuonga mwanamume pesa?
Kumuhonga hivi, kumuhonga labda kumkopesha. Kumhonga hapana.
Ulimkopesha shilingi ngapi?
Hela nyingi tu hii ni nyingi, kwani ikiwa 500,000 laki ngapi ni nyingi?
Nyingi nyingi.
Ya umo inafika, yes.
Alikurudishia.
Tokea hapo ilikuwa ndo funzo. Nilisema sikopeshi tena.
Na ushawahi kupata pesa, I hope unapata kutoka kwa mwanamume. Pesa kiasi gani uliwahi kupata nyingi kwa mwanamume kakupa kabisa?
2 milioni.
Haijawahi kuvuka hapo.
Haijawahi kuvuka hapo.
Bwana, mimi nadhani wakati mwingine mpaka niliwahi kuwa labda unapata hata milioni 10.
Hapana, 2 milioni, na ilikuwa ni muda sana. Ilikuwa ni muda sana, yes.
Unampa mwanamume wa aina gani nafasi nikikufuata na kutaka?
Kwanza ujue jinsi gani unajipresent mwenyewe. So unajua kama hivyo sema nakutaka. Kuna mtu mwingine anakuja na hiyo nakutaka.
Kwa yani ukishakuja na hiyo, no.
Hey.
So inabidi ujue jinsi gani unajirepresent. Alafu mimi ni mtu ambaye I take time kumwamini mtu na kumweka kwenye kuna, yani naweza nikawa nacheka na wewe, lakini sio kwamba ndo nimekupa nafasi. So watu wengi wana confuse hivyo, wanajua bwana huyu Angel amekuchekea vidimples vyake siku mbili tatu, bwana ameshakukubali. No, I take time, inabidi nikujue jinsi gani unaongea, jinsi gani utanitreat, jinsi gani unajirepresent mwenyewe, then ninakupa chance. Sana sana mimi naamini kwenye kinywa, mtu anapoongea tu na action zake zitakupa majibu ya.
Haijalishi ana pesa kiasi gani.
Yeah.
Mahusiano yako gani yali katika muda mfupi sana kuliko mengine na alichukua muda gani?
Mahusiano miezi 3.
Miezi 3.
Miezi 3 mahusiano yalikatika, and it was weird kwa sababu mi sio mtu ambaye napenda hata watu wangu wa karibu hawajuagi sana watu ninaowadate. So yani yale mahusiano ndani ya mwezi nikasema, you know what, maybe this is it. Naenda outing, naenda party na nini na nini, kila kitu. Sasa active baadaye tu mwezi wa pili ona, hivi niko sure kweli na hichi kitu. Miezi wa tatu nikaona tu, oh, you know what, wacha tu niachane nayo. Yeah.
Na kitu gani upendi kwenye mapenzi? Una hata kama uko na mtu lakini huwa ukipendi.
Sipendi mtu ambaye ana command. Yani sipendi.
Ungeshaniacha mimi muda mrefu.
Mimi sipendi. Sipendi mtu ambaye ana command, to be honest. Yani no, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini kwenye mawazo yangu pia sana. Sio kwamba sisikilizi, nasikiliza, lakini
Japo hiyo inasemwa sana watu wa huko, hiyo barabara yenu huko mnaamini kwenye mawazo yenu sana and not someone else.
exactly, naamini sana kwenye, kwa sababu pia I take time ku decide. Nachukua muda mrefu sana ku decide. So mtu ambaye ana command ama kunilazimisha niende kwenye kitu ambacho nakitaka yeye, I hate it so much. Sana sana sana. Na sometimes unakuta mtu kabisa anayekubishia kitu, unaona kabisa, hapa tunaenda shimoni hapa. Lakini bado anakulazimisha, bwana mimi ndo niko sawa. Au labda tu mwanaume anakupangia hadi nguo ya kuvaa. I'm like, yo, mimi sijisikii kuwa comfortable na hiyo nguo unanipa nivae, lakini wewe unanilazimisha nivae. And sasa hata tukitoka tena tunatoka outing nivae kile kitu nataka. Siwezi.
Vitu gani huwezi kuposti kwenye ukurasa wako?
Kwa sasa hivi siwezi kupost mambo ya mahusiano ama kupost mtu na mdate. Ya bwana eti life is sweet, sijui nini na nini na sasa hivi siwezi kupost ama kuwa too naked. Na yeah.
Na unaangalia simu ya, unakagua simu ya mpenzi wako?
Natamani lakini sikagui. Ila natamani.
Lakini yeye anapata nafasi ya, ameshawahi kukuomba naomba niangalie?
No. No, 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 once in a while napeana simu, lakini hatujafikia bado hiyo level, yani hiyo kwamba eti password yangu naijua, password yako naijua, tuanze kupekuana, no. Lakini naitamani hiyo state sana, yes.
All right. Kitu gani cha thamani ukiachana na kamera ambayo ulinunua milioni 20, kitu gani cha thamani kingine ambacho unakimiliki?
Labda gari, kamera na nini kingine. Yeah, vingine vinakuja inshallah soon.
Kitu gani ambacho hukuwahi kufanya huko nyuma na right now unaweza ukafikiria kukifanya? Pengine hukufanya huko nyuma kwa sababu hukuwa na pesa ama kufanya kwa sababu ya sababu yoyote, lakini right now unadhani unaweza ukafanya.
Biashara. Ni mimi sikuwahi I've never, sijawahi kujiona mimi kufanya biashara. Lakini hii trip ya juzi tu nimeenda Dubai imechange completely, yani vitu vingi so you know, mimi natamani kufanya kitu fulani, natamani kitu fulani. Kwa hiyo sasa hivi nimejipa time kwa sababu nataka kwanza nikamilishe baadhi ya vitu ambavyo nataka kufanya kwenye upande wa dancing. Alafu then tuanze kuangalia biashara zinafanya. Lakini nilikuwa sijai kujipicture myself kufanya biashara. Nilikuwa nasema biashara pekee nitakayotaka kuifanya mimi ni dancing, ni dancing only, niwe na dance studio, niwe na nini, niwe na hivi vitu fulani hivyo, kama ni gym nini hivyo.
Kwenye dancing unajiona kwa miaka mingapi inayokuja?
I mean, mimi nitacheza mpaka Mwenyezi Mungu aseme hapa tulia. Kwa sababu kuna watu wapo na miaka 30 na kitu kwa 40 bado wanacheza na wanafanya classes kama kawaida.
Okay.
Unajua kadri unavyozidi kukua, kama mimi nitaendelea kuwa fit, na maana the more I grow up nitakuwa nafanya classes labda za watu wa umri wangu kimazoezi na nini na nini. So nitaendelea kufanya hiyo dancing kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Sitamani kuacha kufanya dancing. Napenda sana.
Ni kitu ambacho kinanipa furaha, ni kama therapy kwangu. So nitafanya mpaka ambapo itasema basi sasa. Lakini pia sasa hivi nipo natafuta escape plans nyingine, kwa sababu hamna mtu atataka awe na mtu wa miaka 40 stejini.
Sure.
So lakini kwenye kupromote sema mziki, na I'm sure inaweza ikafika hata hiyo miaka.
Yeah.
As long as, kwa sababu promotion siku hizi inaangalia numbers.
Promotion, influencing bado unafanya tu.
Na unafanya vizuri hata ukiwa na miaka hiyo. So naweza ningeendelea kufanya hivyo, lakini kwenye stage hivyo vitu kama hivyo sasa hivi ndo tunatafuta escape plans. Yeah.
Unawishi kuwa na mtoto ukiwa tayari kwenye ndoa hata au hata sasa hivi?
Yeah, of course. I mean, you never know. Lakini ikiwa ndoa ni better zaidi. Lakini natamani, yani mimi pia nimejiwekea timeline kidogo. Hata ikifika miaka 28, 29 hapo naweza nikaanza kutafuta mtoto.
Sasa hivi una mingapi?
Naingiza miaka 26.
Ah, ndo unaingia 26. Bado binti mdogo kabisa.
Yes. Yeah.
Usiwe na haraka, utapata ukifikisha 20 na mimi nakushauri sasa 28 na 29 upate mtoto. Sawa?
Inshallah.
Yes, utakuwa na ka baby girl kako kazuri, unamtunza, una dance na yeye unamfundisha dancing.
Amen. Sawa.
Au unasemaje?
Yeah.
Wewe ni Simba au Yanga?
Simba.
Ah, wewe ni Simba eh?
Yes.
Na timu yenu inaenda vizuri?
Tunapambana. So far, so sio mbaya.
Mnapambana. Sio mbaya.
Yeah.
Uwanjani unaenda?
Yeah, once in a while wanaenda mara moja moja.
Jambo la Simba sijawahi kukuona ukipromote sasa.
Sasa hapo ni mambo ya kibiashara, unajua. Mimi kwa mfano mwaka huu nimeenda Simba Day, mimi sikulipwa wala sikuwa na kazi.
Okay.
Lakini nilienda Simba Day nikatengeneza vlog hivyo. Lakini sio mtu ambaye napost sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni la sana sana stories, tumeshinda nini na labda tunapiga story hivyo ni basi.
Ile Simba Day uliona ya Simba Day ukaona siku ya Mwananchi.
Yes.
Wasanii uliwaona na dancers wao.
Yeah.
Nani alitisha? Bila kujali ushabiki.
Kila mtu alitisha kwenye upande, bila kujali ushabiki, kila mtu alitisha kwenye upande wake. Kitu kikubwa ambacho nikipenda kwenye show ya Mbosso ilikuwa more organized, I think. Kwa mimi nilivyoona. Dancers walikuwa wana same outfit wote, walikuwa na outfit ambayo inaendana. Ambacho siku hawakukifanya ni kwamba kulikuwa hakuna formation nyingi.
Yeah.
Yani hamna any formation kwenye stage na nini, lakini walikuwa wako more organized kwenye upande wa costume na jinsi gani na energy. Dancer ilikuwa nikienda upande wa kushoto kulia kote naona kuna energy sawa sawa, watu wa stagini kushoto kulia kote kila kitu kilikuwa sawa. Na kwa Zuchu aliweka creativity kubwa. Kulikuwa kuna theme tofauti tofauti za performance ambazo ni kitu ambacho pia watu wengi hawafanyagi hapa Tanzania. So yeye kufanya vile tena ni mwanamke ilikuwa amazing, lakini kwenye upande wa costume ndio kitu ambacho kidogo kili let down, nikaona
Okay.
yeah.
Ukiamka asubuhi tu, kitu gani cha kwanza unakifanya kabla ya kuendelea na mambo mengine?
Of course Mungu, lakini simu yangu. Mi naweza nikaamka nikakaa 4-5 hours kwenye simu. Yes. Kwa sababu kazi yangu ni simu.
Kazi yako ni simu.
Yes. So unamshukuru Mungu hata kwa kusema asante. Kuna sio kila siku nasali kusema kweli, lakini nasema asante Mungu nimeamka salama, and then nashika simu and then mambo mengine yanaendelea.
Angel, mimi nakushukuru sana. Tumekuwa na story nzuri, tumekuwa na saa moja ya nguvu kabisa.
Asante. Asante sana. Shukrani.
Na kuna kitu gani ambacho hujawahi kuulizwa kwenye interviews mbalimbali na unatamani wakati mwingine hata watu public wajue kuhusiana na wewe?
Kitu gani ambacho sijaulizwa? I think vyote viko sawa so far.
Na kitu gani unaulizwa afu upendi sana lakini wewe unaulizwa?
Ushaniuliza off camera, lakini yes, sipendi kuuliza bwana ushamdate mtu fulani na majina kumention. Yeah. Yeah.
Wewe upendi.
Yes.
Otherwise basi mimi ninakushukuru sana na nachoweza kukuambia unafanya kazi nzuri.
Asante. Asante sana.
Inawezekana bado unajitafuta kwa maana kuna sehemu watu wanaona kwa nje umejipata, lakini inawezekana wewe kwa ndani bado unajitafuta kwa ajili ya kuweka vitu vyako sawa.
Yeah.
Pamoja na biashara, hiyo dancing school usiache kuweka, na hiyo inaweza ikakulipa sana kwa sababu una base ya watu wengi wanaopenda wafundishe, wengine bado hawajakufikia, na kuna vijana wengi huku mbele watakuwa wanakuja zaidi.
Sasa. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ukitengeneza utaratibu wa kuwa na sehemu ambao utakuwa unawaweka kwa ajili ya kujifunza, unaweza ukawa na muda mfupi labda 2 week, 1 month na nini, na ukaweka rate ya malipo, ukaachana na hii elfu kumi kumi kwa nani moja, ukatengeneza tu rate muda fulani, ukiwa unaamini baada ya wiki mbili mtu atakuwa yuko kwenye stage fulani nzuri, baada ya mwezi atakuwa kwenye stage fulani nzuri.
Yeah. Yes.
Na hata ukimpa mtu wewe unaenda kama mwalimu tu na kutoka na kuingia na kutoka, itakuwa superb. Hiyo itakusaidia kuacha legacy kwamba okay, hichi ulichokuwa unafanya watu wasiishie tu kuona, baadaye wanufaishe watu.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Lakini kuna kitu likizungumza, inawezekana watu wanakusema, lakini ni kwa sababu bado platform haijakaa sawa sawa. Yani watu wanafeel uko peke yako, lakini wewe kuna watu wengi ambao inawezekana leo wapo maeneo mengine wanacheza, wanafanya kwa sababu yako, lakini watu hawaoni.
Yeah.
Na mimi simuoni mtu ambaye amewahi kunipa ushuhuda kwamba mimi leo niko hapa because of Angel.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni big legacy watu wakiwa wanaona. Kwa hiyo ili sionekane wewe una roho mbaya, unataka kubaki wewe tu. Ukitengeneza mazingira ya kuwapata hawa watu wasio wanaingia na kutoka, atakayejitokeza kutoka akaenda kwenye video ya mtu mkubwa, akaenda akafanya challenge kubwa, sasa pale ndo watu watakuwa wanaona this is Angel, Angel kamtoa huyu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kutengeneza, sio tu kuwa maarufu na kutengeneza heshima.
Sawa sawa, shukrani.
Unaonaje?
Haya, nimekuelewa.
Umenielewa?
Yeah.
Otherwise nikikuomba kukutoa dina nafasi napata?
Sawa, hamna shida.
Alright. Mimi naitwa Juma Ayo, nilikuwa na Angel Nyigu hapa. Tumejifunza, lengo kubwa ilikuwa ni kujua namna ambavyo watu wanacheza na kadhalika na kazi yake ambayo anafanya. Kusema ule ukweli, umemsogeza sehemu, leo tunamfahamu kupitia hiyo kazi. Lakini madancers jamani, tutoe dancing nje ya Tanzania, tupeleke kwenye mipaka huko ya Tanzania, Kenya, hata East Africa, tuanzie hata East Africa kidogo, tupenye. Kama tuna wasanii ambao leo wanafanya vizuri, basi tuwe na madancers ambao wana uwezo wa kwenda kuperform, wakaenda wakasafiri na wasanii mmoja mmoja kwenye shughuli zao. Juzi Alikiba alikuwa Kenya, basi dancers wanatoka Tanzania wanaenda na maeneo mengine na vitu kama hivyo. At least itaongeza hili eneo. Ni eneo ambalo watu wanachukulia poa, lakini watu wanajiajiri, watu wanafanya kazi zao kupitia hili eneo la kutumbuiza. Lakini mwisho wa siku kutengeneza hiyo thamani na dancers, kutengeneza hiyo thamani, mnalipwa pesa ndogo inakuwa sio sawa wakati mnaonekana kwenye mastage makubwa. Mimi ni Juma Ayo, nilikuwa na Angel Nyigu hapa. Ukisubscribe Cawabe Media inakuwa tena vizuri. Lakini mimi binafsi Instagram, Facebook pamoja na X Juma Ayo, mpaka kwenye Face Off nyingine. Bye bye kwa hivi sasa.